Haka kachawi kweli, haka kanaweza kakaniua hivi, sijui nisemaje. Hamna, kanikata nikango. Kijana wewe nisamee kijana wangu. Mimi nilikuwa ni mtani tu, afu mzee wako ni marafiki sana, nisamee. Niache niende.
Una vituko kiasi cha kwamba naona kama mimi umenishinda vituko ambavyo unavionyesha. Ase, narudia kauli. Nilikwambia hapa hatoki mtu bila adhabu yangu mimi. Nimekwambia chagua machagulio haya mawili, hadi sasa hivi hujanijibu. Chagua kulala katikati ya bahari bila pumzi na ukafia huko, au chagua kuchapa fimbo.
Kijana, naomba nisamee, la sivyo nipige hata fimbo moja au mbili, usizidishe.
Sakra, ah, Sakra, eh, Sakra.
Siwezi kukubali kirahisi hivyo kumuonesha Sakra kwamba mimi ni dhaifu kwake, ingali yeye ameonyesha dhahiri kabisa hataki mimi kuwa mrithi wa kile kitabu. Sakra, haiwezi ikawa rahisi hivyo kunitoa mimi kuwa mrithi wa kile kitabu, na kama hivyo hacha tukose wote na nibaki mimi tu kuwa mrithi wa kile kitabu. Zindaba, zindaba, zindaba.
Ah. Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Ae, ndo asili yako Sakra, huko ndo likopatikana. Ndo asili yako mwana, wazazi walikuficha mengi sana. Ndo asili yako Sakra, huko ndo likopatikana. Ndo asili yako mwana.
Mambo rafiki yangu.
Salama Bahati, nashukuru sana kwa kufika.
Nimejitahidi kufika kwa muda hata hivyo, maana simu yako kidogo imenikimbiza sana. Si kawaida yako kupiga simu za ghafla hivyo, ila nikaona si mbaya, acha nikimbie nikamsikilize rafiki yangu ana kipi kipya. Hebu niambie, kuna jipya gani tena?
Ni kweli Bahati, nadhani unakumbuka tulivyoonana nilikueleza kuwa mimi ni mjamzito.
Aha. Niambie sasa.
Lakini mwanaume aliyenipatia ujauzito simuelewi kabisa. Yaani yuko busy sana na mambo yake. Ni hajali kabisa kuhusu mimi.
Yuko busy tena? Lakini ulimtafuta mkaongea kuhusu hilo swala na majibu yake yalikuwa namna gani kiasi cha kukupa wasiwasi kiasi hicho?
Kwa kweli sijajua, kwa maana hata nilivyokuwa nimemwelekeza ni alikuwa mtu ambaye yuko busy sana, kwa hata jibu sahihi hakunipatia. Kwa maana aliniambia kuna kitu chake amepoteza, anadai kuna kitabu kimepotea.
Oh. Yeah, kuhusu kitabu sio swala geni kabisa. Ni kitu ambacho waga nakizungumzia mara nyingi sana. Hata akiwa na kakaangu huwa wanazungumzia hicho kitu sana. Ni muda sasa nasikia tu kwamba kuna kitabu ambacho ni cha muhimu sana maishani mwake. Nafikiri ni kitu ambacho aliachiwa na familia yake, ni muhimu zaidi. Na huenda hicho kitu ndio kilichomchanganya akili mpaka ikafikia Kuto kukupa majibu mazuri. Nafikiri ni swala la muda tu, kila kitu kitakuwa sawa. Sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukae kwenye mawazo kiasi hicho mpaka ukanikulupue kiasi hicho, rafiki yangu.
Mwalimu, kwanza awali kabla yote, karibu. Sisi ni wanafunzi wako, tupo field katika kijiji hiki cha Kiramba. Ni takriban miezi miwili mpaka sasa. Mimi na wenzangu wote hapa tumeshirikiana kikamilifu na kwa nguvu moja katika kujifunza. Sisi kundi letu tulikuwa tumependekeza au kuteua kwamba tutakuja kufanya field ambayo inahusiana na kilimo cha mihogo. Kwa hiyo tupo tayari kutoa ushirikiano.
Bila shaka mmemsikia mwenzenu anachokiongea. Vipi hapo kaka, umejifunza nini toka umefika huku?
Nikuelezea hayo machache niliyojifunza huku kijijini kutokana na field yetu. Ni kuhusu kilimo cha miogo. Watu wengi wanapenda kudharau sana kilimo cha miogo, ila mimi ninavyoona kilimo cha muhogo kina faida nzuri sana. Faida yake, kilimo cha miogo ukishapanda ule muhogo chini pale, una uwezo wa kuutengeneza ule muhogo utengeneze unga na upate ugali mzuri. Na muhogo huo huo una uwezo wa kutengeneza yale majani yake, unatengeneza mboga iliyokuwa nzuri na virutubisho safi. Na kuhusu hasara zake ni kutokana na changamoto za kukosa madawa, muhogo unaweza kuharibika, mvua kuto kunyesha, muhogo unaweza kuharibika, kwa hiyo unaweza usipate muhogo. Na changamoto nyingine pale labda unapopanda, ndio changamoto inapotokea, maana jinsi ya uandaaji wa mbegu na kupanda ni changamoto kubwa sana ambayo inawasumbua sana wananchi.
Sahihi, sahihi. Uko sahihi hapo.
Huwa nawaza kwamba amenitelekeza na ujauzito nitaulea mimi mwenyewe. Unajua fika maisha yangu pale nyumbani.
Nikutoe wasiwasi. Ili maadam taarifa imeshafika kwa mlengwa, umeshamueleza, hajakataa, ina maana mtakuwa mpo bega kwa bega. Swala linalomchanganya ni hicho kitabu tu. Kwa wewe jitahidi kumuelewa, mpe muda, mpe muda zaidi. Yaani kuwa mvumilivu kwa hii hali, maana si rahisi sana, ila jaribu tu kuwa mvumilivu. Swala la kulea peke yako si rahisi. Sidhani kama Sakla anaweza kukuachia mzigo huo peke yako. Na si mzigo tena, sasa hivi imeshakuwa kama baraka, unajua. Ni swala la muda kama nilivyokuambia mwanzo, mpe muda tu, kila kitu nafikiri kitakuwa sawa. Kwa usijali kuhusu hilo, na kama akiwa bado yuko busy, mimi si nipo bwana, tutasaidiana hicho hicho kidogo, au unasemaje?
Sawa Bahati, nashukuru sana kwa kunifariji.
Ya, usiwe na mawazo mengi, unajua ukiwa na hali kama hiyo, mawazo yakizidi tena tutamkosa wa mtoto, mimi nakwambia.
Basi sawa.
Changamka basi. Sema pole na hongera pia. Inatakiwa uongeze kuwa mvumilivu, maana mpaka umeniambia mimi sidhani kama una nia mbaya. Endelea kuwa mvumilivu, mvumilie tu, mambo yatakaa sawa. Au unasemaje?
Ni kweli.
Ya, na
Kwanza cha kwanza nashukuru sana mwalimu kwa kutembelea. Na pia mimi nilichogundua ni kwamba wakulima wa huku hawajapata bado elimu ya kutumia madawa na mbolea ipasavyo. Na kingine nilichogundua ni kwamba miogo inatakiwa iote sehemu ambayo ina mchanga na sio udongo huu wa kawaida.
Vipi hapo kaka, umejifunza nini toka umefika huku?
Nashukuru sana mwalimu kwa kunipa fursa hii. Mimi ningependa kuelezea kile kitu ambacho nimejifunza. Kitu ambacho nimejifunza ni biashara kuuza mitumba.
Mitumba?
Ukichanganya na pilipili vizuri, inakuwa ni nzuri sana, yani sana sana. Au mnasemaje jamani? Ni vizuri sana kwa sababu inakuwa na ladha fulani hivi. Ladha fulani hivi, yani ukionja tu wewe si unaelewa.
Vipi ndugu zangu, huyo ana shida?
Ni kweli mwalimu, huyu jamaa wetu sisi ana changamoto. Mimi pamoja na wenzangu wote tumejaribu kutafakari kwa kina kuweza kujua shida alionayo jamaa, lakini bado hatujapata suluhu mpaka leo hii.
Hapo kuna mtihani, itabidi tufikishe ili tatizo sehemu husika.
Maana naona mnampoteza kabisa mwenzenu. Haiwezekani muda wote huo hakuna chochote ambacho alichojifunza zaidi ya
Alo Baba Karimu.
Alo. Mama Karimu. Wazima nyinyi?
Sisi wazima. Tafadhali msaidie mwanao.
Kwani Karimu yuko wapi?
Yuko kijiji cha Kilamba.
Mungu wangu.
Alo. Alo.
Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Ae, ndo asili yako Sakra, uko ndo likopatikana. Ndo asili yako mwana, wazazi walikuficha mengi sana. Ndo asili yako Sakra, uko ndo likopatikana.
Mwanafunzi wangu, inabidi uhakikishe hicho kitabu cha Sakra tunakipata kwa haraka sana, maana kinaweza kutusaidia kwenye kilinge chetu. Unajua kina nguvu kubwa sana na tupasi kukipoteza, inabidi tukipata. Lifanyie kazi hilo.
Umesikia nini hapa?
Hapana, sijasikia kitu.
Una uhakika na unachokisema? Sawa. Una shida gani?
Mtaalamu, mimi shida yangu haswa nasumbuliwa na uzazi, naomba unisaidie.
Unasumbuliwa na uzazi, sio?
Ndio mtaalamu.
Unataka wakutindilise upate kitu, si ndio? Amalila. Amalila. Sawa. Nimekuelewa vizuri. Chukua. Hiyo dawa itakusaidia maradufu. Hiyo dawa unaweza kupata hata mapacha ikiwezekana. Nisikilize kwa makini wewe. Sasa hiyo dawa utakwenda kuchanganya na maji ya kunywa, sawa? Utatumia kwa wiki mara 3. Toka! Toka!
Nimeamini tenda wema uende zako, usingoje malipo, maana binadamu hawana jema. Oh. Unaweza fanya mema wao wakakulipa ubaya, yani wema wako waweza kukuweka pabaya. Hii dunia nimeamini ni shule ya kujifunza mengi. Hii dunia inawatesa wengi. Kwenye hii dunia kuna mengi mafunzo.
Habari yako shemeji?
Salama shemeji. Shikamoo.
Marahaba. Vipi, mnaendeleaje hapa?
Salama kabisa. Mbona leo mapema sana? Au Sakra amekuagiza?
Hapana. Nimefika hapa kuja kuangalia tu unaendeleaje. Maana najua wewe na Sakra saizi hamko sawa. Kwa hiyo nimeamua nibebe jukumu hili ili niwe karibu na wewe na nikulinde wewe pamoja na wewe mtoto.
Oh, kuhusu hilo usijali. Mimi na mwanangu tuko salama kabisa.
Nafurahi kusikia hivyo kwamba mko salama. Nimefika hapa, kuna kitu ambacho nimeamua kuja kukuletea. Kitaendeleza mtoto akawa salama zaidi ya vile alivyokuwepo sasa. Nimekuletea haya maji. Ni kwa ajili ya usalama wa mtoto. Mtoto anatakiwa awe salama zaidi. Hiyo yote ni jukumu la mimi kuendelea kukulinda wewe pamoja na huyo mtoto wetu ambaye atakayezaliwa. Naomba shika maji haya unywe. Utakapoyanywa mtoto atakuwa na amani kabisa. Kwa hiyo shemeji, kunywa.
Oh, asante sana shemeji.
Kunywa, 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 kunywa.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Nafurahi sana. Na hapo unaendelea kunifurahisha zaidi. Uwe na amani ya Bwana.
Zani giza linaweza mficha, kumbe nuru inamulika ndani. Ndani ya vita kuna picha, mwisho wa kuamua nani. Macho yanaona nyuma imekwisha, ila wezo anaingia ndani. Aliyeficha alificha, Mungu siri aliiweka wazi.
Asalamu alaikum shehe.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe wangu bwana.
Na
tena afadhali nimekuona. Unajua shehe wangu, mimi nilikuwa nakutafuta sana. Kuna siku moja dada yangu aliniambia kwamba mlienda makaburini.
Shehe, nakuelewa vizuri. Hamna shida shehe wangu.
Sawa shehe. Naelewa kabisa kama unafahamu. Lakini dada yangu bwana aliniambia kwamba kuna jambo lililokuta kule.
Sawa. Tulifika tukafanya jambo vizuri likaenda bila tabu. Najua wasiwasi wako wewe ukutokea. Nikutoe shaka wala usiombe radhi juu ya hilo. Na kuelewa. Sawa shehe wangu. Lakini shehe. Sawa shehe wangu. Mimi nakuelewa vizuri. Ile siku tulienda tukakamilisha dua na majambo yetu vizuri. Hilo tu nikutoe shaka wala hofu. Sawa ndugu yangu?
Sawa shehe, lakini mimi naomba angalau nipe muda kidogo tuweze kuzungumza.
Naelewa. Sasa hivi ratiba kidogo zimekuwa ngumu. Nina vipindi vya dua vingi hapa kijijini. Sasa nikirudi shehe wangu tutalieka sawa hili swala. Usijali shehe wangu. Ratiba zimenibana. Nitawasiliana na wewe shehe.
Shikamoo.
Marhaba. Vipi? Unaficha nini hapo?
Ni dawa tu.
Dawa?
Ndio.
Hiyo dawa inahusiana na nini?
Ni dawa ya uzazi.
Oh. Na umetokea wapi huko?
Nimetoka kwa mtaalamu Jungwa.
Zindaba. Zindaba. Kunani huko?
Niliwasikia tu wakiongea kuhusiana na kitabu cha Sakra kwamba anakihitaji pia.
Zindaba. Zindaba. Waweza kwenda.
Asante.
Zindaba. Zindaba.
Wewe tena.
Zindaba. Zindaba. Nimefika hapa sina ugomvi na wewe. Ila nimekuja kukuuliza unaelewa nini kuhusiana na kitabu cha Sakra?
Amalira. Amalira. Ni kweli. Kile kitabu nimesikia kina nguvu sana. Na ni kitabu chenye umuhimu sana. Vipi? Unakifahamu?
Ni sahihi sana unachokiongea. Mimi ni moja katika wanafamilia ambao tunamiliki hicho kitabu. Na ni muda sasa hicho kitabu sijui kiko wapi. Na kile kitabu kina umuhimu sana. Nimeona nije kwako. Yawezekana ukawa ni msaada mojawapo wa mimi kukipata kile kitabu. Naamini tukikipata kile kitabu, mimi na wewe tutakuwa kwenye maisha mazuri sana. Kwa sababu kitabu kile kina umuhimu sana. Kwa hiyo tafadhali, kama kuna chochote ambacho nakijua kuhusiana na kile kitabu, naomba uniambie.
Kumbe wewe ni msaada wangu mmoja mkubwa sana, ambao unaweza ukanisaidia nikakipata hicho kitabu. Kile kitabu mimi kwangu kitanisaidia sana. Nimeambiwa kina nguvu kubwa mno.
Nashukuru sana. Ila popote utakaposikia taarifa hicho kitabu, basi tushirikishane. Nimekuja kwako ili tuungane kwa pamoja, ili tukipate hicho kitabu. Na imani kwa kazi yako na kazi yangu itaenda vizuri sana kuhusiana na hicho kitabu. Na kuomba kitu kimoja, tuungane kwa pamoja ili tufanikishe jambo hili.
Mzee mwenzangu, hizi habari umezipata wapi wewe?
Kuna binti nimemsikia akizungumzia swala la hicho kitabu na alikusikia wewe ukizungumza. Ndio maana nimefika hapa kukuuliza.
Sasa nimewaza kitu hapa. Itabidi huyo binti tumfunge kabisa na asiweze kuzungumza popote pale, maana atapeleka taarifa zetu mbaya. Unalionaje hili?
Zindaba, zindaba. Hakuna shaka tufanye kitu chochote ambacho kinawezekana, ili mradi tu tutengeneze usalama wa hicho kitabu. Sipingane na wewe, tufanye hivyo.
Ewe binti mdogo sana, sasa na kukata kauli, huwezi kusumbua na kukata ulimi. Amalira, amalira.
Yes, hello.
Leo za kushinda.
Salama, habari yako?
Bila shaka naongea na Sabrina.
Ndiyo, mimi ni Sabrina.
Sawa, vizuri. Mhusika wa hii namba nilokupigia unampata vizuri, unamfahamu?
Ndiyo, namfahamu. Hii namba si ni ya wifi yangu?
Basi mimi ni mhudumu wa hospitali ya Kilamba. Nilimpokea huyu mgonjwa muda fulani hivi, alifikishwa hapa akiwa hana hali nzuri kabisa. Ikanibidi nitafute tu ndugu zake, lakini kwa sababu simu yake alikuja nayo, hivyo nikachukua simu yake na ndipo nikakupigia. Ungewahi kuja kufika hapa kumuona, maana hali yake si nzuri kabisa.
Sawa Nesi, nakuja sasa hivi.
Kweli upo wapi? Mbona kumejaa uongo, vita na hasira vinatoka wapi? Wapi? Kweli uko wapi? Mbona kumejaa
Seven Empire ni watengenezaji na wauzaji wa furniture aina gani?
Tunazungumzia yani, kuna vitanda vya sofa, kuna dressing table, kuna kabati, lakini na vinginevyo vyote vinapatikana Seven Empire. Lakini tunakuambia kitu kimoja, kwa mawasiliano zaidi tupigie namba hizi hapa 06 13 36 24 44, na hii hapa nyingine 0788 63 60 01. Unatupata hapo.
Na tunasema Seven Empire ndiyo kiboko yao.
Seven Empire ndio kiboko yao.
Oh, ae, ah. Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Ae, ndo asili yako Sakra, uko ndo likopatikana.